الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العلي العظيم. Aya hii, ayatu Tauba, iliyoko katika Suratul Baqara aya ya 37, naomba ituongoze kwenye kikao chetu cha 31 katika mlolongo wa vikao ambavyo maudhui yake ni maswali 100 kuhusu Ushia. Aya hii Tauba, aya ya Tauba, aya ya Toba, Bakara 37 ituongoze huko. Naomba kwanza niishirie kwamba aya hii itakuwa ndiyo nukta yetu ya kwanza, na nukta yetu ya pili tutajikumbusha yale ambayo yamepita katika vikao vilivyopita. Nukta yetu ya tatu tutaangazia kwenye swali letu la 31 ambalo litakuwa na nukta tatu muhimu. Baada ya nukta hizi mbili, tatu tazitoa katika swali letu la leo, ambapo nukta ya kwanza na ya pili na ya tatu kwa mahesabu yetu ya tatu itakuwa ni swali lenyewe la 31, ambalo swali hili ni Ushia ukiangalia kwa undani, Ushia ukiangalia kwa undani, msingi wake muhimu na msingi wake mkubwa ni uongozi baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta yetu ya tatu tutagusia maneno ya mwanafikra mkubwa wa Kiislamu, ya mwanafalsafa mkubwa wa Kiislamu Ashahidu Sadr, anavyozungumzia chanzo cha Ushia na asli ya Ushia na muweko wa Ushia ulivyo. Lakini nukta yetu ya tano na ya mwisho tutayagusia maneno ya mwanawachuoni mkubwa Said Abdul Hussein Sharafuddin El Musawi, akiwa anaishiria vile vile asli na chanzo cha huu Ushia tuliyokuwa nao. Swali letu la 31 kama nilivyoishiria, tutazungumzia msingi mkubwa na muhimili mkubwa ambao Ushia umejengeka juu yake, na msingi huo tumeupa nguvu na kuuthibitisha baada ya kuondoa misingi iliyopita inayoona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuchagua kiongozi wala hakuwa na haja ya kuweka uongozi kabla ya yeye kuondoka duniani. Sasa swali letu limejijenga hapo, swali letu la 31, atashayyu, Ushia unaishiria msingi. Je, ni kweli Ushia unajikita kwenye msingi wa uimamu au wa imama au qiyada? Haya, baada ya utangulizi huo, sasa naomba aya ya toba iliyopo katika Bakara 37 ituongoze katika kikao chetu cha leo. Akapokea Adam kutoka kwa Bwana wake maneno, akamkubalia toba. Fataba alayhi Adam alayhi wa ala abaina, Adam alayhi salam wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya pepo, Mungu akampa maelekezo namna ya kutubu. Mungu akamuelekeza kwamba akitamka maneno haya Mungu atamsamehe madhambi yake. Mungu anasema akapokea Adam kutoka kwa Bwana wake maneno akamkubalia toba. Hakika yeye ndiyo mwingi wa kukubali toba, mwingi wa rehma. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Tunaposoma katika vitabu vya Waislamu, vitabu vya maulama wa Kishia na baadhi ya maulama wa Kisunna ambao si Mashia, wanaashiria kwamba maneno hayo aliyoyasema Adam, aliyofundishwa Adamu ayaseme na akayasema, Mungu akamkubalia toba, Yalikuwa ni maneno haya: Adam alimuomba Bwana wake amsamehe madhambi yake na makosa yake aliyoyafanya ya kuukurubia ule mti na kuula ule mti. Alimuomba kwa haki ya Muhammad na Ali na Fatima na Hasan na Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhim. Alkalimatu allati sa'ala Adamu rabbah biha sa'alahu bihaqqi Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na walioligusia hilo kama nilivyosema ni maulama wa Kishia katika vitabu vyao, lakini maulama wa Kisunna vile vile. Mwanawachuoni mkubwa wa Kisunna kwenye kitabu chake Manaqibu Ali ibn Abi Talib, Ibn al-Maghazili ash-Shafi'i, Al-Qanduzi al-Hanafi kwenye kitabu chake Yanabi'ul Mawadda, Al-Muttaqi al-Hindi kwenye kitabu chake Muntakhabu Kanzil Ummal, Al-Allama Al-Amini katika kitabu chake cha Al-Ghadir, lakini vile vile Ihqaqul Haqi ya At-Tustari. Aya hii tuongoze kuonyesha kwamba Ahlul Bait alayhimus salam, akiwemo Al-Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anayostahiki kwa 1000% ya uongozi na kuwa mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali baada ya mtume kuondoka duniani. Baada ya kumaliza aya hii ya kutukaribisha, naomba tukumbushane yale yaliyopita. Katika kukumbushana maswali yaliyopita, moja ya swali ilikuwa ni huu Shia umeanza lini? Je, huu Shia umeanza na Wahindi kuja Afrika Mashariki na Madagaskar? Je, huu Shia umeanza kwa kuja Wafursi, Washirazi, wakakaa sehemu tofauti, wakakaa Unguja, wakakaa Tanzania bara, wakakaa Kizimkazi na sehemu nyinginezo? Ndiyo waliokuja na Ushia au la? Ushia tumeujua baada ya mapinduzi, baada ya mabadiliko ya kifikra aliyokuja nayo al-Imamu al-Khomeini, yakazalisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Tumethibitisha ya kwamba la, Ushia umeanza kipindi cha mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukasema ya kwamba kipindi cha mtume mwenyewe mambo mawili yalifanyika. Jambo la kwanza ni neno Shia kutoka kinywa cha mtume mwenyewe, Shia likiwa na maana ya wafuasi, lakini na gurupu la maswahaba wakiwemo Ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib, Abu Barzah al-Aslami, Abu Sa'id al-Khudri, Ummu Salama ni katika maswahaba waliopokea hadithi inayolitamka neno Shia kutoka kinywa cha Mtume Muhammad. Lakini katika uhai wa Mtume vile vile akaweka misingi ya huo ushia ambao ni utawala. Anta wa shi'atuka, wewe na wale wanaokufuata wewe, yani wanaomfuata Ali. Na tukasema hadithi hizi ni hadithi ambazo sio mursal, ni hadithi musnad, ni hadithi musalsal, sio hadithi munqati. Lakini vile vile tukaishiria ya kwamba lilikuwepo gurupu la maswahaba kipindi cha Mtume mwenyewe, gurupu lililoamini ya kwamba kiongozi baada ya Mtume ni Sayyiduna Ali, na yeye ndiyo anastahiki kukaa kwenye kiti cha Mtume. Na gurupu hili likajulikana ni Shi'atu Ali, wafuasi wa Ali. Sasa baada ya ukumbusho huo, mwisho utaona ya kwamba kumbe ushia kiasli ni mwendelezo wa Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuyasema hayo, sasa twende kwenye nukta yetu ya tatu ya kujibu ya kwamba ni kweli ushia maana yake halisia, na ukiuangalia kwa undani ushia ni mizizi na misingi ile ile ya kuonyesha utawala baada ya Mtume. At-tashayyu'u tajsidun limabda'il imama. Ushia umejikita kwenye msingi wake mkubwa ni al-imamatu wal-qiyada, uongozi na usimamizi wa dini baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali kuondoka duniani. Nani atakirithi kiti cha Mtume? Nani atakuwa mufassiri wa Qur'an? Nani atawatatulia watu changamoto zao za kiroho na za kimwili? Sasa ukiangalia tuliyoyazungumza yote kwenye kipindi, kwenye maswali yote yaliyopita na mpaka leo, tunaweza kutoka na nukta nne muhimu. Nukta ya kwanza, tunaweza kutoka na nukta ya kwamba ushia msingi wake muhimu ni uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata yale maneno ya Mtume, wewe Ali na wale wanaokufuata wewe ni watu wa peponi au ni watu bora, anta wa shi'atuka fil janna, wewe na wale watakaokufuata wewe watakwenda peponi. Ukiangalia hayo maneno, msingi wake na mwelekeo wake na asasi yake ipo kwenye masala ya uimamu, ya imama. Kwa hivyo vikao vyetu vilivyopita vinakupa talkhisi hiyo ya kwamba ushia kiuhalisia msingi wake muhimu Ni utawala na uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo la pili, utatambua ya kwamba Ushia ni natija ya kawaida ya harakati ya Uislamu. Ushia ni zao la kawaida la hali ya Uislamu ulivyokuwa ukiendelea, kwa sababu kiongozi kipindi mtume mwenyewe yuko hai alikuwa ni mtume mwenyewe. Mtume akaweka misingi, baada ya yeye kuondoka duniani atakuwa ni Sayyiduna Ali. Kwa hiyo utaona ya kwamba Ushia sio kitu kigeni, ni natija ya kawaida ya harakati ya Uislamu na harakati ya da'wa. Lakini jambo la tatu, utagundua ya kwamba Ushia umezaliwa ndani ya Uislamu, umezaliwa ndani ya Quran, umezaliwa ndani ya kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama yeye Mtume ndiye aliyesema anta wa shi'atuka, ulimi wake ulitamka hivyo. Na kama yeye Mungu ndiye aliyesema atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mungu na mtume na viongozi katika nyinyi. Utapata hapa ya kwamba Ushia umezalika kutoka ndani ya Uislamu, umezalika kutoka ndani ya Quran, umezalika kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad. Lakini la nne, utaona ya kwamba Ushia ndiyo ibara na ndiyo msingi asasi ambao unaweza kubakisha mafunzo ya mtume yale yale ambayo hayakuzukiwa ni mabadiliko. Naomba nirudie tena hapo. Unapata jambo la nne muhimu hapa kwamba Ushia ni taabiri, au kwa lugha nyingine nzuri, Ushia utapata ya kwamba ni muendelezo ule ule uliokuwa salama salmini wa Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu mtume anapoainisha watu watakaokaa kwenye viti vyake ni kwamba anataka kile alichokuwa anakitaka yeye kiendelee, na wala isije rai nyingine na fikra nyingine na mtazamo mwingine. Haya mambo manne unaweza ukayatambua vizuri kama utakuwa umetufuatilia vizuri tukiuzungumzia Ushia. Nukta ya nne, naomba tumsome mwanafikra mkubwa Ashahidu Sadr. Bwana mkubwa huyu kwenye kitabu chake cha Bahth Haula Alwilaya ukurasa wa 67 mpaka 70, akielezea huu msingi wa Ushia ulivyokuwa, anasema na kama hivyo utapata ya kwamba Ushia umepatikana ndani ya Uislamu na kwa system Na kwa mwelekeo unaotoka kwenye kinywa cha Mtume mwenyewe na kwa muweko wa Mtume mwenyewe, kwa amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini uwepo Ushia? Kwa nini Mtume achague uongozi? Kwa ajili ya kuhafidhi na kulinda mustakbal wa da'wa na mustakbal wa Uislamu, mustakbal wa da'wa na mustakbal wa Uislamu. Anasema sio kwamba Ushia ulipatikana kwa sababu ya matukio yaliyotokea katika historia. La, Ushia umepatikana kama hali ya kihalisia ya da'wa na matakwa ya da'wa ambayo Uislamu ulikuwa unahitajia hivyo. Mtume asiondoke ila ameainisha nani atakaa kwenye kiti chake, nani atafanya kazi yake, nani atafanya jambo lake. Anasema wahakadha wujida tashayyu' fi itari ad-da'wati al-islamiyya mutamathilan fi al-utruhati an-nabawiyya allati wada'aha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi biamrin min Allah lilhifadhi ala mustaqbali ad-da'wa. Alafu anasema wahakadha wujida at-tashayyu' la kadhahiratin tari'atin ala masrahi al-ahdath bal kanatijatin daruriyatin litabi'atin takunu ad-da'watu wa hajatuha wa dhurufuha al-asila allati kanat tufridu ala al-islam an yalida at-tashayyu'. Kwa hivyo Uislamu sio kitu cha Ushia, sio kitu cha nje, ndiyo system, ndiyo nidhamu, ndiyo taratibu aliyoiweka mwenyewe Mtume Muhammad kwa ajili ya kudhamini na kwa ajili ya kulinda jambo lake liweze kwenda mbele, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya mwisho ya tano nimesema ni maneno ya Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin katika kitabu chake cha Al-Murajaat, bado tukiwa kwenye nukta kwamba Ushia umeanza kipindi cha Mtume na Ushia sio kitu cha nje, ni muendelezo halisia wa Uislamu wenyewe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na ndiyo maana anasema Sharafuddin, anasema inna ta'abbudana fil usul bighairi al-madhhab al-ash'ari wa fil furu'i bighairi al-madhahib al-arba'a lam yakun litahazzubin au lita'assub wala liraibin fi ijtihadi a'immati tilka al-madhahib wala li'adami adalatihim wa amanatihim wa nazahatihim wa jalalatihim ilman wa amala, lakin al-adillata ash-shar'iyyah akhadhat bi'anaqina ila al-akhdh bimadhhab al-a'imma min ahli baiti an-nubuwah wa mawdi'i ar-risala. Inna ta'abbudana fil usul. Sisi Mashia tunapokuwa katika mambo ya itikadi ya akida, atumfuati al-Imamu al-Ash'ari wala hatumfuati Imam al-Maturidi Wala katika mambo ya fiqhi, swala, hija, kufunga, hatufuati madhehebu manne. Sio kwa sababu tunapenda sisi mashia kujitengatenga. Ha? Sio kwa sababu sisi mashia tunapenda kujitengatenga, tunapenda kukaa peke yetu peke yetu. Sio kwa sababu tuna taasub eti tunawapenda mno Ahlul Bait. Sio hivyo. Sisi kuacha madhehebu manne na kumuacha al-Imamu al-Ash'ari sio kwamba tuna shaka na ijtihadi za maimamu wanne, la. Wala si kwamba tunasema hawakuwa waadilifu, la, walikuwa waadilifu. Sio kwamba hawakuwa waaminifu, la, maimamu wanne walikuwa waaminifu na walikuwa watu safi na salama, hatuna tatizo na hilo. Na mashaallah walikuwa na ilmu. Al-Imam Shafi'i alikuwa na ilmu, Al-Imam Malik alikuwa na ilmu, Al-Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, mashaallah, wote walikuwa na ilmu na walikuwa wacha Mungu. Mzunguka mmanya mwachenye. Lakini al-adillata ash-shar'iyya, lakini dalili za kisheria. Naomba salawatu jamani. Kilichowafanyeni mashia hamwafuati maimamu wanne ni nini? Lakini al-adillata ash-shar'iyya, mzunguka mmanya mwachenye. Lakini dalili za kisheria ndizo zilizotulazimisha kwamba baada ya mtume tuchukue kwa maimamu kutoka kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dalili za kisheria ndizo zilizotulazimisha kwamba tuswali kama alivyokuwa anaswali Mtume Muhammad, na swala hiyo akaichukua Ali, baadaye Hasan, baadaye Hussein, na mwisho al-Imam al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntazar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Lakin al-adillata ash-shar'iyyata akhadhat bi'anaqina ila al-akhdhi bimadhhabi al-a'imma. Dalili zinatulazimisha tuchukue madhehebu ya maimamu min ahli baiti nubuwa, kutoka kwenye watu wa nyumba ya utume, wa maudhi'i risala, na watu ambao utume ulishuka nyumbani kwao. Ukiangalia kizazi chao chote, babu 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 mpaka juu ni mitume watupu. Wa mukhtalafi malaika, kwenye watu ambao malaika wanashuka nyumbani kwao, mahali ambapo ndio panashuka wahi. Fanqata'na ilaihim fi furu'i dini wa aqaidihi, ikawa sisi kila kitu, mambo ya dini na mambo ya misingi ya dini tunachukua kwao. Wa usuli lfiqhi wa qawaidih, usulul fiqhi, misingi yake, kila kitu. Na mwenyewe nakumbuka hapa kwenye mmoja katika msingi wa fiqhi kutoka kwa hao ahlul bait, usulul fiqhi. Wenyewe wanasemaje? Wanatupa msingi, wanasemaje? Moja katika misingi wanayotupa wanasema, utakapoona maneno yangu yanakwenda kinyume na Qur'an, fadribu bihi ardha aljidar, fadribu bihi. Ukiona riwaya hadithi ya mtume au ya maimamu iko kinyume na Qur'an, fadribu bihi ardha aljidar, itupeni. Hatujasema maneno hayo.
Hivyo kila kitu tukachukua kwa Ahlul Bait, hata misingi ya fiqhi, usulul fiqhi wa qawaidihi, hata qawaid pia inapita kwenye kichwa changu hapa. Kaida moja, almu'minuna ala shurutihim. Haitaki salawati hiyo. Ulumul Quran pia tukachukua kwao Ahlul Bait. Shekhe, sisi ni matajiri, hatuhitaji kutoka kwa Mwachenye wala hatumuhitaji Mwamchindu wala hatumuhitaji Mbegu wala Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Fanqata'na ilayhim fi furu'i ad-dini wa qawaidi wa usulul fiqhi wa qawaidi wa ma'arifi sunna wal kitab wa ulumi al-akhlaqi was-suluki wal adab. Everything. Matajiri Sheikh, hatuhitaji qiyasi, hatuhitaji sijui al-masalihul mursala, hatuhitaji saddu dharia, hatuhitaji ra'yu sahaba, hatuhitaji ra'yu ahli al-Madina, la, ahlul bait. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabri wa adhab al-faqri wa adhab al-maradi wa adhab al-maskana warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Mikono juu, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin, farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a as-salawat 3 مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.